Bwana, mambo vipi? Naitwa Malcolm Mzumbe beki mchawi. Hapa tunaangazia vitu vichache kuelekea katika mechi za kimataifa. Kama ambavyo mnafahamu timu za Tanzania Simba na Yanga zinatarajiwa kucheza katika michezo ya kimataifa hivi karibuni. Tukianza na wananchi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao bwana wana ratiba ngumu sana ya kimataifa kwa sababu wana michezo minne ndani ya mwezi Septemba, lakini pia Simba nao wana michezo minne katika mwezi Septemba, lakini pia kuna michezo mingine ambayo inaendelea, michezo miwili ya ligi ya mabingwa kwa upande wa Yanga, lakini pia michezo miwili kwa upande wa Simba katika kombe la shirikisho, Yanga dhidi ya CBE kutoka Ethiopia, lakini Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Tukianzia na Yanga Africans bwana, mchezo yao ya kwanza kabisa ni watacheza Septemba 15 dhidi ya CBE ugenini Ethiopia, na taarifa ambayo imepatikana hivi karibuni ni kwamba wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa wakina tunamzungumzia Dickson Job, tunamzungumzia Abutwalib Mshery, tunamzungumzia Clement Mzize, tunamzungumzia Ibrahim Hamad Bacca, Mudathir Yahya Basi ambaye alifunga bao la ushindi. Ni baadhi ya wachezaji ambao wao kutoka katika kambi ya timu ya taifa kule nchini Ivory Coast, wao moja kwa moja leo hii watasafiri kuelekea Ethiopia kwa ajili ya kwenda kuwasubiria msafara wa Young Africans ambao utatoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya CBE. Klabu hii kutoka Ethiopia ni klabu ambayo ukiitizama kwa namna moja ama nyingine sio timu tishio na sio timu kubwa sana, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana hivi karibuni katika timu ya taifa ya Ethiopia, jinsi ambavyo wameonekana wakicheza michezo yao. Ethiopia ni timu ambayo unafahamu wachezaji wa Ethiopia wana sifa za kumiliki mpira, kupiga pasi nyingi, japokuwa katika masuala ya kufunga amekuwa ni tatizo. Yaani ni kawaida kwa timu kutoka Ethiopia kuweza kuumiliki mchezo, lakini pia wakaja wakapoteza. Lakini pia ukitaka kuona ni kwa kiasi gani CBE bado sio timu tishio kwa Dar es Salaam Africans, ni pale ambapo unaona katika timu ya taifa ya Ethiopia ambayo ina asilimia 98 ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, wametoa mchezaji mmoja tu ambaye pia hajafanikiwa kupata nafasi ya kucheza katika michezo hii ya kufuzu AFCON dhidi ya Tanzania na dhidi ya DR Congo. Kwa hiyo ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya Ethiopia kwa maana ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Ethiopia, lakini kwenye michuano ya kimataifa hawana rekodi yoyote, kwa maana sio timu tishio. Kwa hiyo wananchi klabu ya Yanga wao wanakutana na timu ambayo sio kigingi kwao, lakini tunapoiangalia ratiba yao bado wanakuwa na ratiba ngumu, kwa sababu watacheza mchezo tarehe 15, kisha watacheza tarehe 21 marudiano dhidi ya CBE, lakini wakitoka hapo wana michezo miwili inayofuatia dhidi ya Ken Gold, lakini pia mchezo mwingine dhidi ya KMC. Mchezo dhidi ya Ken Gold ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao utafanyika ugenini. Yanga wataanzia ugenini lakini pia watamaliza dhidi ya KMC nyumbani. Hiyo ni ratiba ya michezo minne kwa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo watacheza dhidi ya CBE ugenini Ethiopia, watakuja kurudiana siku 7 baadaye dhidi ya CBE tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu wana michezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Ken Gold, alafu dhidi ya KMC. Kwa hiyo hiyo ni ratiba ya Dar es Salaam Africans katika michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Utaona katika mwezi Septemba wana michezo minne, michezo migumu ambayo kwao pia wananchi nyinyi mnaweza mkatoa labda comment yenu kuhusiana na mtakusanya pointi ngapi kuelekea katika hiyo michezo minne ya mwezi Septemba. Mnaweza kupata ushindi katika michezo yote au kuna sare au kuna kupoteza? Unao nafasi mwananchi kuweza kudondosha comment, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyo mchezo dhidi ya Ken Gold ugenini na KMC nyumbani inaweza ikawa ni michezo migumu zaidi kuliko mchezo dhidi ya CBE. Lakini pia ukiachana na hivyo, habari njema kwa upande wa klabu ya Young Africans ni kwamba mchezaji wao Yao Kouassi Attohoula yeye ameshapona na amerejea kufanya mazoezi. Kumbuka Yao Kouassi Attohoula aliweza kuumia na hajapatikana katika michezo mitatu ya iliyopita ambayo Young Africans waliweza kucheza, miwili ya ligi kuu, lakini pia na ile michezo iliyopita ya kirafiki. Kwa hiyo Yao Kouassi Attohoula anatarajiwa kurejea katika michezo inayofuata na hivyo ataonekana kwa sababu tayari ameshaanza mazoezi. Kwa upande wa taarifa nyingine, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, Ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika vikosi vya timu ya taifa wa Young Africans wamefanikiwa kuifungia mabao timu zao za taifa. Mchezaji kama Mudathir Yahya aliweza kufunga bao la pili la ushindi katika mchezo dhidi ya Guinea, Tanzania dhidi ya Guinea, bao la pili akifunga Mudathir Yahya. Lakini unamzungumzia mchezaji kama Duke Abuya, alifunga bao la ushindi Kenya, ambapo aliweza kushinda mchezo wao dhidi ya Gambia. Lakini ukiachana Duke Abuya, mchezaji mwingine aliweza kufunga bao ni Kennedy Musonda, ambapo aliweza kuifungia timu yake ya Zambia katika ushindi wa mabao 3-2. Bwana Musonda kama ambavyo unaona katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini mara baada ya kupewa nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Zambia aliweza kufunga bao muhimu kweli kweli. Lakini ukiachana na hivyo, bado mchezaji kama Clatous Chota Chama aliweza kucheza katika timu ya taifa ya Zambia. Lakini unamzungumzia mchezaji kama Djigui Diarra alianza golini Mali ikiweza kuibuka na ushindi wa mabao, ikiibuka na ushindi dhidi ya Botswana. Lakini wachezaji wengine wa Dar es Salaam Young Africans ambao waweza kucheza, Khalid Aucho alifanya vizuri katika timu ya taifa ya Uganda kwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili katika mchezo ambao alicheza katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye aliweza kuwakilisha timu ya taifa vizuri, unamzungumzia kina Dickson Job, unamzungumzia mtu kama Clement Mzize, unamzungumzia mtu kama Ibrahim Hamadi Bacca, Mudathir Yahya ambaye tayari nimeshamtaja ameshafunga bao. Lakini mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye pia naye ameweza kutoka katika timu ya taifa ya Zimbabwe na ameonekana akifanya vizuri katika timu hiyo. Kwa hiyo wananchi wako katika mikono salama kwa sababu pia wachezaji wao wamekuwa wakifanya vyema ndani ya timu hiyo. Lakini pia habari nyingine, Jean Othos Baleke, taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, yeye ameweza kusema kwamba Jean Othos Baleke ataanza kuonekana hivi karibuni mara baada ya vibali vyake kukosekana kwa muda mrefu. Sasa vimepatikana na muda sio mrefu ataanza kukiwasha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe Young Africans wana mastreka watatu mpaka sasa ambao walikuwa wanatumia Prince Mpumelelo Dube, Clement Msonda pamoja na Mzize. Lakini anaongezeka mtu mwingine kama Jean Othos Baleke kukamilisha orodha ya mastreka wanne ambao watakuwa wanaipigania nembo ya klabu ya Yanga katika michuano mingi ambayo Yanga wanatarajiwa kushiriki msimu huu, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho na michuano mingine kama Mapinduzi ambayo huwa inatokea huko mbeleni. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vipo ndani ya Dar es Salaam Young Africans na ratiba yao ngumu ndani ya mwezi huu wa Septemba. Wananchi, mtakusanya alama ngapi? Mimi ni Malcolm Mzumbe, beki mchawi.
Inaweza ikawasili chochote.
Kuwasili chochote haiwezekani kwa sababu ukitizama Yanga bwana wana kikosi kipana kama ambavyo nimekutajia. Kwa upande wa kuathiri kwamba ratiba iwaathiri ni ngumu, kwa sababu ukitizama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimesheheni nyota wengi ambao wanaweza kaanza na wengine wakafanya vizuri ambao wale walikuwa wanakaa benchi. Lakini ukitizama ratiba imekaa vizuri kwa sababu kuna siku nyingi za kupumzika. Tarehe 15 mechi yao dhidi ya CBE wanakuja kucheza tarehe 21. Umeona kuna siku sita za mapumziko hapo za kuweza kusubiri mechi nyingine. Lakini ukitoka hapo na kucheza tarehe 27 kuna siku nyingine tena sita unaziona. Ukitoka hapo unaenda kucheza tena tarehe nyingine. Kwa hiyo utaona kuna nafasi kubwa ambayo ya kupumzika. Ingekuwa ni wanapishana labda siku mbili mbili au tatu ingekuwa changamoto. Kwa mfano ndani ya mwezi Septemba ingekuwa na mechi sita ingekuwa ni uongo, kwa sababu unapozungumzia Septemba hasa unazungumzia ni tarehe 10 na kwa hiyo haiwezi kuathiri chochote.